Kama umeajiriwa, epuka kufanya yafuatayo sehemu yako ya kazi. Kuna baadhi ya mambo ambayo lazima yasisitizwe sana, ndio sababu sehemu hii inafahamika kama siri ya mafanikio. Yaani, ili kuwa mfanyakazi mwenye mafanikio, mwenye amani na furaha kazini, basi ni vyema kuepuka kufanya mambo fulani fulani unless you don't care, but you know what, don't care attitude huishia kwa majuto. Siku zote kama unataka kuonekana mtu serious na ajira yako, huna budi ila kuziepuka baadhi ya tabia ambazo mara nyingi zimewasababishia wafanyakazi wengi matatizo, yakiwemo na kupigwa kalamu. Kupigwa kalamu ni kuonyeshwa mlango, yani kufutwa kazi. My friend, cha kwanza unachofaa kufanya ni kuepuka kusengenya, umbea. Iliwahi kutamkwa kuwa strong minds discuss ideas, average minds discuss events and weak minds discuss people. Walolo. Kusengenya mfanyakazi mwenzako au kuendekeza umbea kazini ni tabia ya watu wenye weak minds. Ni sumu mbaya sana katika kazi yako. Penda umbea, haribu kazi. Penda kazi yako, chukia umbea. Ni vyema ukwepe kabisa tabia ya kuongea wafanyakazi wenzako, kwani utajiweka kwenye nafasi ya kutopewa mamlaka au majukumu muhimu na hata kupoteza imani kwa wakubwa wako wa kazi. Siku itajulikana wewe hupenda pang'ang'a na kushughulishwa na maisha ya wengine, si kwa nia ya kuwasaidia bali kuwafanya waonekane wabaya bure tu. Siku zote kumbuka, umekwenda kazini kufanya kazi na sio kuwajadili watu. Badala ya kutumia muda wako kazini kwa mambo yasiyo na faida, mbona basi usishirikiane na wenzako kikazi? Ombea ni ya nini sasa? Achana nayo. Washana nayo. Pili, epuka kutokuwa na morali ya kazi. Kuna wenye mazoea ya kusema leo sina mudi ya kazi kweli. Kutokuwa na morali ya kufanya kazi limekuwa ni swala la wazi sehemu nyingi za kazi. Hili sio jambo nzuri, kwani husababisha kushusha uzalishaji sehemu ya kazi, hupunguza ushirikiano baina ya mfanyakazi kwa mfanyakazi au idara kwa idara, na pia husababisha kuwa na makosa mengi kwenye kazi iliyofanywa na mhusika. Onyo: ukiendekeza tabia hiyo hutopata heshima stahili toka kwa wafanyakazi wenzako. Kila mtu atakutafsiri kama umzembe na usiyependa kujituma, na hivyo kupoteza hamu ya kushirikiana na wewe. Siku zote unapotoka nyumbani kwenda kazini, hakikisha mambo ya pembeni au nyumbani unayaweka pembeni na akili yako unaielekeza kwenye majukumu yako ya kazini. Hilo litakusaidia kuwa na morali ya juu ya kazi muda wote. Kingine, epuka mikwaruzano. Watu wanaofanya kazi pamoja ni binadamu. Kila binadamu ana hisia tofauti na binadamu mwingine, ana mawazo tofauti na mwingine, ana maono tofauti, ana fikra tofauti na hata maamuzi tofauti. Hivyo ni rahisi sana kutokea mikwaruzano sehemu ya kazi kutokana na tofauti hizo. Inapotokea mikwaruzano, jaribu kwa nguvu na namna yoyote ile kupunguza ukubwa wa mkwaruzano huo pamoja na athari zinazoweza kujitokeza sehemu ya kazi kutokana na kupishana huko. Ukitoa nafasi kwa mikwaruzano sehemu ya kazi, ni dhahiri unapunguza tija kazini. Moja ya njia sahihi ya kukwepa mikwaruzano ni kupuuza chanzo kukwaruzana kwenu, ingawa pia sio kwa kuruhusu mfanyakazi mwenzako akuandame bila sababu za msingi, kwani pia itakuondoa kwenye mood ya kazi. Jitahidi muda mwingi kuwa mtulivu sehemu ya kazi. Chagua maneno ya kuongea kwa usahihi na fanya lolote kuondoa tofauti unazoona zinaweza kuleta mikwaruzano. Na hata ikitokea pia, jitahidi kutopenda kukimbilia kushtaki kwa wakubwa wa kazi, ingawa mwisho kama njia zote zikishindikana kuweka tofauti zenu kando, basi ndipo itabidi kumuona kiongozi wenu asaidie katika kuleta suluhu. Kingine, mavazi. Kuna baadhi ya ofisi zinawahitaji wafanyakazi wake kuvaa sare uniform, labda siku zote au kwa baadhi ya siku. Una bahati kama ofisi yenu haihitaji hilo na kuwaruhusu kuvaa nguo yoyote unayotaka kuvalia. Kama unatakiwa uvae uniform, hakikisha umevaa uniform muda wote kama inavyotakiwa. Kumbuka kuwa kuvaa nguo za kubana au nguo fupi ni kujishushia heshima sehemu yako ya kazi. Hata kama kabati lako lina nguo chache kiasi gani, hakikisha muda wote unaonekana msafi na nadhifu kazini. Job huendi fashion show, unaenda kuchapa kazi, so mavazi yasiyokuwa na aibu is the way to go. Kingine, epuka kujitenga.
Kama siku zote unataka kuwa mfanyakazi mwenye mafanikio, basi jifunze mbinu za kufanya kazi pamoja na wafanyakazi wenzako na onyesha thamani yako mbele yao. Itakusaidia kuzalisha uhusiano mzuri na wao pamoja na mabosi wako. Kama unataka kupunguza au kuepuka kabisa mawasiliano, labda muda wote wa chakula cha mchana au muda tu ulio wazi, basi jua unajiweka katika mazingira ya wenzako kusema huyu si mwenzetu. Well, simaanishi lazima mshinde kazini mmefuatana kila mahali, but pia usijitenge tena sana, ila kuweka mipaka fulani si jambo mbaya, ili tena isije mkazoeana kiasi cha kukoseana heshima. Kingine na cha mwisho ambacho unafaa kuepuka ni kusema hiyo si kazi yangu. Ala, kama inatokea mkubwa wako wa kazi anakuomba umsaidie kwa kufanya jambo fulani ambalo kiuhalisia sio sehemu ya majukumu yako ya kila siku, unaweza ukakubali au ukajibu hiyo si kazi yako. But kama una mawazo ya kuja kupandishwa cheo, kupendwa na wakubwa wako wa kazi au kupewa kipaumbele katika mambo mengi yenye manufaa, basi nyanyuka na saidia kazi hiyo badala ya kusema hiyo si kazi yako. Well, inawezekana sio kazi yako, but mbona uko mahali hapo? Si ni kufanya kazi. Wewe fanya ulotakiwa kulifanya na matunda yenyewe utayaona hata kama sio wakati huo huo. Ni ndani ya Siri ya Mafanikio. La la la.